Tunahitaji kupata kile ambacho kina double crossiwa na baadhi ya viongozi wamejifanya na wamejichukulia maamuzi ya kulitengeneza taifa kama genge la wahuni na wauza madawa kulevya. Wahuni hawa wametengeneza taifa ni kama ni taifa la mtu mmoja au mtu na familia yake. Wanachukuana wanavyotaka. Shangazi weka pale, mjomba weka pale, jirani weka pale. Wanatupa diplomasia, viongozi diplomatica outside of the madaraka. Hii ni nchi ambayo inasikitisha sana. Ni msiba. Taifa halina mvuto. Anayeona taifa lina mvuto, kwa hiyo 10,000 uliopewa, kwa hiyo 20,000 umepewa, usituharibie taifa. Kwa 50,000 uliopewa, kwa 100,000 uliopewa, kwa 200,000 unaolipwa leo, usituharibie taifa. Haufai kulipwa 200,000, haufai kulipwa 10,000, unafaa ulipwe millions of money kwa zile rasilimali tulizonazo Tanzania, kwa rasilimali tulizonazo Tanganyika, kwa lugha nyingine, unafaa ulipwe a lot of money. Unafaa ufai kulipwa 200,000, ufai kulipwa mshahara wa 300,000, ufai wewe kuwa na pato la milioni 3 kwa mwaka. Unafaa kuwa na pato la zaidi ya milioni 3 kwa mwaka. Leo hii inasemekana kwamba wamepiga mahesabu yao na kusema kwamba kila Mtanzania ana pato la shilingi milioni 3, si milioni 4. Ambaye hawajui kupiga mahesabu watasema kweli taifa lina hela. Kumaanisha kwamba ukiwa na pato la shilingi milioni 3 ni kwamba ni matumizi yako yote, umefanya matumizi yako yote kwa mwaka, ubaki na shilingi milioni 3 iko plain, haijaguswa. This is not true, na si kweli. Mtu anaweza akamaliza mwaka hata 10 ya kuweka hajaweka. Watu angalia, watu wanaouza karanga huko barabarani, eh? Karanga, karanga, karanga. Kuna wengine wanauza sijui mayai, mayai, mayai. Wengine wanauza makopo, makopo, makopo. Wengine wanauza maji, maji, maji. Wengine wanauza matunda, matunda, matunda. Wengine wanauza mboga, mboga, mboga. Wengine wanauza samaki, samaki, samaki. Lakini huyo mtu kwa siku anatafuta shilingi 3,000, 4,000 akale na familia yake. Ataweka milioni 3 kweli? Kama si ni kudanganyana, tunadanganyana. Hizo pesa wanaiba wao, wanakwenda kujinufaisha wao. Taifa hili sio taifa la kwao. Hatuna shida na pesa hizo ambazo zinakusanywa kutoka kwa wananchi, kwa sababu ni pesa za kwetu, eh? Mnaenda kulipwa pesa ambazo mmezikusanya nyinyi wenyewe mtaani, alafu mnaiona CCM inang'aa, eh? Mnapewa pesa ambazo zimetoka kwa ndugu zenu nyumbani, mitaani huko wanaozunguka maisha magumu. Pesa hizo zimetoka huko. Ile pesa hajakupa Samia, sio pesa yake ya mfukoni. Usimuone Samia ni tajiri, amejenga shule, sijui amejenga barabara, sijui amejenga huduma ya maji, sijui amejenga bwawa la umeme. Sio pesa yake, ile ni pesa ya kwetu. Asitukuzwe kama Mungu. Wakati wa Mungu ni sasa. Mkiendelea kumtukuza Samia kama Mungu, tutakuja kuwauliza. Muda kidogo tu tutakuja kuwauliza. Tutakuja kuwauliza. Tutakuja kuwauliza.
Kiongozi mmoja yeye amejenga mahospitali. Ukienda kwenye hiyo hospitali urudi salama. Anauza viungo vya binadamu nje. Siwezi kusema, lakini mnamjua. Anauza viungo vya binadamu outside of the country. Anauza figo nje ya nchi na watu wanamjua. Ametengeneza mahospitali kila mahali. Hospitali zake ziko kwenye vichochoro. Anakamata watu, anateka watu, anaenda kukamata, anatoa figo, anaenda kuuza outside of the country, anajipatia mamilioni of money. Kiongozi huyo huyo anauza madawa ya kulevya. Meli juzi imekamatwa, meli ya Tanzania. Wamekwepa kwepa, wamekwepa kwepa, wamekwepa kwepa, wanasema meli ni ya Zanzibar. Sasa Zanzibar na Tanzania, ina maana Zanzibar sio Tanzania.
Naende hapo kwenye magari.
Mtoto lake limekamatwa huko nchi za nje likiuza madawa ya kulevya. Wamehonga honga, wamehonga honga, limetoka. Leo hii lipo kwenye madaraka makubwa na linatarajia kuja kuwa rais. Tumeongozwa na wahuni. Tumeongozwa na wahuni. Sisi wajinga. Asanteni sana. Na hasira sana kwa sababu niko na nasubiri hiyo siku. Watu kama mimi ambaye tuna hasira na hili taifa, tutoke watu 100, 200, 300, 400 mpaka 1000, tukikusanyika sehemu watu 1000. Na hapa ingependeza zaidi siku ambayo ni tarehe 6 mwezi wa 7 inapokwenda kutoka hukumu, inafaa tuanzie hapo, inafaa tuanzie hapo, na akijaeleweka tukeshe hapo, tuanzie hapo, akijaeleweka tunakesha hapo. Wamechagua watu 40 wa kuingia ndani ya mahakama. Ni kuogopa, wanaogopa, ni uoga. Wamechagua watu 40 kumaanisha kwamba wanaogopa. They fear. Wamepoteza mvuto, wanaogopa. Hawajui hawa watu wanajipangia vipi, wanajipangaje. Lakini sisi tunaokwenda kukaa pale nje, tukae, tukusanyike watu 2000, 3000, 4000, 5000, tukae kwa pamoja pale. Mnanisikiliza? Lakini hiyo ni formula moja nzuri sana. Tukakae pale nje, tunaanzisha siku hiyo na hatulali. Kazi inaanza siku hiyo na hatulali. Kudadeki. Mbona watatoka? Mbona watatoka? Yaani hawa lazima watoke. Hosti, ngoja kwanza watu wanani.